Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia wazazi walia bei juu ya vifaa vya shule, habari kwa kurasa wa pili. Jakaya Mrisho Kikwete afichua sababu kumteua Werema jaji, habari kwa ukurasa wa 4. Na makamu mwenyekiti chama cha demokrasia na maendeleo Chadema bara, kambi za Mbowe na Lissu zategeana, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Sauti ya Mara kurasa za mbele, wenyewe wakituambia polisi waachia watuhumiwa 13 ili wakashiriki mwaka mpya, habari kwa ukurasa wa 6. Madaktari bingwa wa moyo kutoa huduma Tarime vijijini, Daktari Machage ahimiza wananchi kujitokeza, habari kwa ukurasa wa 2. Kwa nini vijiji vitano vinavyofaidi mlaba mgodi wa Barrick North Mara vinapaswa kuwa na paradiso, habari kwa ukurasa wa 4. Na Chama cha Mapinduzi CCM yataka utoroshaji wa tumbaku udhibitiwe, habari kwa ukurasa wa 4. Walia Simba kuwa mifugo vijijini wilayani Serengeti, habari kwa ukurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wakituambia Arsenal haitoboi England, habari kwa ukurasa wa 18. Lamoviki safari ya mchomoki ya tamba ameipata dawa matajiri waweka mamilioni. Ni katika gemu inayokwenda kuchezwa Jumamosi hii katika dimba la Benjamin William Mkapa kati ya Dar es Salaam Yanga Africa versus TP Englebert Mazembe katika timu za kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, habari ya huko ukurasa wa 4. Mapinduzi Cup ni vita ya ndugu, habari iko ukurasa wa 22. Mpanzu out, Mpanzu ini Mutale out ni katika klabu ya Simba Sports Club kugombea namba Mutale akiwa anatarajiwa kutoka kutokana na hajaonyesha kiwango kilichowafurahisha viongozi wa Simba Sports Club pamoja na mashabiki. Sasa Mpanzu anakwenda kuziba winga ya Mutale, habari iko ukurasa wa 22. Dabo amvuta Bangala AS Vita ni kocha wa zamani wa Azam FC Wanyalambalamba kutoka Chamanzi Yusuf Dabo amvuta Yannick Bangala AS Vita, habari yake iko ukurasa wa 22. Kwa Morrison wala si ajabu, habari iko ukurasa wa 22. Ni Bernard Morrison akihitajika huko KenGold. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia madereva walevi 30 wafungiwa leseni miezi 6, habari iko ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan achangia milioni 100 ujenzi wa kanisa, habari iko ukurasa wa 2. Na Daktari Doto Biteko, msiwazuie watu kugombea uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 2. Samia azungumzia weledi msimamo wa Werema, habari iko ukurasa wa 3. Marekani yasifu ubora wa SGR, habari iko ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani wanatuambia kipa Harambee Stars atua Simba Queens, habari iko ukurasa wa 22. Arteta mvulia kofia Mwaneli, habari iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yakiri kupata mapokezi mazuri nchini Tunisia, habari iko ukurasa wa 22. Kilimanjaro Stars Zanzibar hilo kivumbi Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika waleteni au TP Englebert Mazembe ni katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mechi inaenda kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari yake iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia aliyekuwa waziri wa ulinzi Israeli ajiuzulu ubunge, habari iko ukurasa wa 9. Na ZSSF ongezeni vyanzo vipya vya mapato, Balozi Seif, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi, chagueni chama kitakachosimamia amani, habari iko ukurasa wa 2. Na Daktari Doto Biteko ahimiza upendo kuvumiliana, habari iko ukurasa wa 6. Miradi ya maendeleo inalenga kuimarisha hali za wananchi, Hemedi, habari iko ukurasa wa 2. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia ujumbe wa kafu kutua Januari 15 kukagua viwanja, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar hilo Kilimanjaro Stars kufungua pazia Mapinduzi Cup leo, habari iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika TP Englebert Mazembe mechi ya maamuzi, habari iko ukurasa wa 22. Simba yatua Tunisia na matumaini kibao, habari yao iko ukurasa wa 22. Uhuru wenyewe wakituambia kurasa za mbele, Mbeto ICT kimeshindwa Mapema uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 21. Ni Mbeto akitoa kauli ACT Wazalendo kimeshindwa mapema katika uchaguzi, habari yake iko ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi, chagueni chama kitakachodumisha amani, habari iko ukurasa wa 3. Mke aomba talaka kisa mume kutaka kurudi kijijini, habari iko ukurasa wa 15. Wananchi vijijini wampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kushuka bei ya mafuta, habari iko ukurasa wa 2. Balozi wa Marekani asifu viwango vya SGR, habari iko ukurasa wa 4. Majaliwa aeleza Rais Daktari Samia alivyoguswa kifo cha Jaji Werema, habari kwa ukurasa wa 4. Uhuru katika michezo na burudani, David Beckham na Victoria Beckham wampokea mwaka mpya kwa namna ya kipekee, habari kwa ukurasa wa 21. Ni mchezaji wa zamani wa Manchester United na Real Madrid David Robert Beckham akiwa na mkewe walivyopokea mwaka mpya kwa namna ya kipekee, habari yao iko ukurasa wa 21. Uwanja wa Arusha wakamilika kwa asilimia 17, habari kwa ukurasa wa 23. Master Dar es Salaam Yanga Afrika mzuka umepanda, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya watuliza mashabiki, habari kwa ukurasa wa 22. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia TRA yajivunia kuvunja rekodi ukusanyaji kodi, habari kwa ukurasa wa 3. Walengwa wa TASAF watakiwa kuchangamkia fursa nishati safi, habari kwa ukurasa wa 2. Waasi wa ADF wawaua 12 mashariki mwa Kongo, habari kwa ukurasa wa 19. Mikopo ya kausha damu ya itesa BOT, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Daktari Mwinyi, msijenge kwenye hifadhi ya barabara, habari kwa ukurasa wa 4. Radi yaendelea kuua ng'ombe mkoani Rukwa, habari kwa ukurasa wa 4. Na Tundu Lissu watamani viongozi wa dini uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Kili Stars Zanzibar Hero kitawaka leo Mapinduzi Cup ni mchezo wa ufunguzi kushiriki timu na habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika TP Yanga Mazembe duo dai kesho kwa Mkapa, habari yao iko ukurasa wa 22. Jafo amshukuru Rais Samia kuwaletea maendeleo Kisarawe, habari iko ukurasa wa 3. Vigogo wa Chama cha Mapinduzi CCM waanza kutajwa kumrithi Kinana, habari iko ukurasa wa 4. TRA kutoa elimu ya kodi kwa viongozi wa dini, habari iko ukurasa wa 3. Vita ya ubunge majimboni yaanza, Mwita wa Itala watisha wanaojipitisha pitisha kwake, asema wasipoangalia watagawana mbao, habari iko ukurasa wa 4. Balozi wa Marekani asifu kiwango cha treni ya mwendo kasi, habari iko ukurasa wa 4. Watano wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji wa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM huko Kilolo, habari iko ukurasa wa 6. Na katika michezo na burudani, Raia Mzalendo anatuambia Saido Ntibazonkiza kuungana na Morrison huko Kengodi, habari iko ukurasa wa 14. Ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Saido Ntibazonkiza akinukia kusajiliwa huko katika klabu ya Kengodi yenye makazi yake huko jijini Mbeya. Wakati wowote amekutangazwa wananchi, habari kwa ukurasa 22. Ngoma tutaonyesha ukubwa wetu kwa CS Sfaxien ni mchezaji midfielder Simba Sports Club Fabrice Ngoma asema tutaonyesha ukubwa wetu huko nchini Tunisia. Habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kata 16,275 kunufaika na majiko ya gesi ya ruzuku mkoani Mtwara, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Kizimbani Kiboji, habari kwa ukurasa wa 3. Na waziri mkuu ataka mazuri ya Jaji Werema yaenziwe, habari kwa ukurasa wa 2. TRA na BAKWATA kushirikiana kutoa elimu ya kodi, habari kwa ukurasa wa 2. Na Daktari Biteko ahimiza upendo, mshikamano na kuvumiliana, habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, mashabiki Simba Sports Club wampa muda Mpanzu, habari kwa ukurasa wa 22. Msako wa pointi 3 muhimu dhidi ya TP Englebert Mazembe, Dar es Salaam Yanga Afrika waitana kwa Mkapa kesho, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na Arsenal yaongoza kumuwinda Momuch, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.